Ndugu zangu wasomi, tunayo imani kubwa kwenu nyinyi wasomi, mkawe mstari wa mbele na walimu wa kwanza kurejesha amani na mmomonyoko wa maadili unaotokana na jamii zetu. Tunayo imani kubwa, tukisikia mwanazuoni wa chuo kikuu amekuja kwenye jamii, tunampa nafasi ya kumsikiliza kwa sababu tunaamini ana kitu kikubwa ambacho sisi wengine wengi tumekosa. Ziko tabia za sintofahamu kwenye jamii zetu, ziko tabia zisizoridhisha nje na utaratibu wa maadili na tamaduni zetu sisi wa Tanzania. Viongozi hasa wanazuoni, kila Mtanzania ana deni na wajibu wa kuhakikisha kwa nafasi yake anaenda kukemea hili kwa herufi kubwa. Tumewaona viongozi wetu wa kitaifa kuanzia Mheshimiwa Rais anasema huu mmomonyoko wa maadili hauna afya kwa taifa letu. Mataifa yote makubwa yaliyoendelea, tukianza kutrace kuanzia bara la Asia, bara la Ulaya, mabara yote yaliyoendelea, karne ya 16 ilitokana na demographic revolution iliyopelekea kupatikana kwa watu wengi, ongezeko la watu wengi. Ndugu zangu, hizi ndoa za jinsia moja hazina succession, haziwezi kuleta tija ya ongezeko la watu. Maana yake hatuwezi kuyafikia maendeleo tunayoyatamani kama hizi ndoa zitaendelea, kama huu mmomonyoko wa maadili tutauacha.
Ni lazima tujue fursa zilizotuzunguka sisi kama wasomi, kama vijana wa leo. Kwa hiyo kongamano la leo linakwenda kufungua fursa, kufungua uelewa wa ninyi ambapo mtatumia nafasi hizo kujifikisha kwenye lengo la pili ama uhuru wa pili wa uhuru wa kiuchumi. Lakini moja kubwa ambalo ndiyo msingi wa haya yote, maana fursa utapata, utaelezwa kila kitu ipo, lakini changamoto ya kwanza ni utayari wa sisi vijana kuzichukua zile fursa. Tumejiandaaje sisi kuingia kwenye fursa za kilimo, fursa za mbalimbali ambazo mada zitawasilishwa leo, pamoja na mazuri yote yatakayosemwa, ninyi mmejiandaaje?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.